Hello, naitwa Vivianatz. Karibu kwenye kipindi chetu cha Step by Step. Leo nawaletea mtindo mwingine tena wa kubana nywele. Lakini leo tunaenda kubana nywele fupi ambazo zina dawa. Na mtindo ambao tunaenda kubana leo unaitwa ufito wa Malkia by Vivianatz. Hivyo basi tunaenda kutumia Ecogel au Eco Styler. Kwa kwanza tunatumia mafuta ya maji. Mimi natumia mafuta ya nazi, lakini wewe sio lazima utumie mafuta ya nazi, unaweza kutumia mafuta yote yale ya maji. Tunapaka kwenye nywele ili nywele zije kung'aa, zisipauke. Kisha tunatumia conditioner. Unaweza kutumia leave-in conditioner au conditioner yoyote. Unapaka kwenye nywele ili nywele ilainike na inyooke vizuri na ichanike kiurahisi. Unapaka kichwa kizima kama hivyo. Baada hapo utachukua kitana chenye meno makubwa, utachana nywele na kuzinyoosha vizuri. Hakikisha nywele zimelainika vizuri. Lazima nywele ichanike vizuri. Kisha utachukua kitana chenye meno madogo kulainisha zaidi nywele na kuinyoosha vizuri. Kwa hiyo utachana kama hivyo. Kisha nitatumia hiyo chupio kukata mstari. Kwa hiyo nimeitanua chupio na katia mstari ili nipate mstari ambao umenyooka vizuri. Lakini kama una kitana chenye ncha kali unaweza kutumia kwa ajili ya kukata mstari. Baada hapo utachana na kitana chenye meno madogo. Hakikisha mstari wako unaonekana vizuri. Baada hapo tutachukua Ecogel kama kawaida. Utachota kidogo Ecogel, utaanza kupaka. Tunapaka kwa kwenda nyuma kwa sababu tumekata mstari. Unaendelea kupaka na kulainisha nywele, unapaka na kulainisha nywele huku unazivuta, kuzivutia sehemu ambayo unaenda kuzibana. Na ukiona kama nywele kavu unaweza ukaweka maji kidogo. Kisha unachukua kitana cha meno madogo, unachana, unazilainisha nywele huku unazivuta na kuzipelekea sehemu ambayo unaenda kubania. Hakikisha nywele zinalala vizuri lakini zinyooke. Unaendelea kuchana mpaka uhakikishe zimelainika vizuri na uhakikishe zimenyooka. Kisha unachukua hicho kitana cha kuchania weaving ambacho kipo kama brush, unanyoosha nywele zako. Kinasaidia sana kunyoosha nywele. Kisha unachukua mswaki, unaupitisha tena kwenye nywele, inasaidia kuzinyoosha vizuri kwa sababu mswaki una meno madogo zaidi. Hapo tunaenda sehemu ya nyuma kama unavyoona. Unachana nywele zako kuzipandishia huko hapo juu sehemu ambayo unaenda kubania. Kisha unachukua Ecogel unapaka huku unazifutia nywele pale sehemu ya juu ambapo tunaenda kubania. Hakikisha unachana vizuri na kuzinyoosha nywele vizuri, zinyooke vizuri. Kama hivyo unaona nywele zimenyooka. Unachukua kitana kama hivyo, brush. Baada hapo unachukua rubber band, unaikunja mara mbili, ili iwe ndogo kwa sababu mkia wake ni mdogo wa nywele na ikaze vizuri. Unabana nywele zako, unaviriga, unabana, hakikisha inakaza vizuri isiachie. Unaviriga tena, unabana mpaka uhakikishe imekaza vizuri. Baada hapo utachukua mswaki, utazinyoosha nywele vizuri, zinyooke vizuri, zisiwe na matuta matuta. Utachukua huo upande mwingine wa mswaki kunyooshea nywele kama hivyo, ili zinyooke vizuri pasiwe na matuta. Baada ya hapo tunatoa vimalaika vya mbele kwa kutumia mswaki na Ecogel. Tunatengeneza hivyo vinaitwa vibaby hair au vimalaika ili kuweka muonekano mzuri na wenye uhalisia. Hivyo vinapendezesha sana nywele. Baada hapo tunachukua rasta yoyote, tumia rasta yoyote ambayo ni chaguo lako. Utaichana kama hivyo kuilainisha, kisha utachukua rubber band utaifunga katikati. Unafunga kama hivyo. Kisha unachukua ile rubber band uliofungia rasta, unabana kwenye huo mkia. Hakikisha unakaza vizuri ili isiachie. Unaviriga, unabana. Unaviriga na kubana ili ikaze vizuri na isiweze kuachia. Kama unavyoona tumeshabana rasta yetu. Baada ya hapo utaanza sasa kuiandaa rasta yako ili uanze kusuka huo ufito. Utatenganisha rasta kwenye mafungu matatu. Fungu moja ile unalipeleka huo upande mwingine ili ufito wako ukae vizuri kama unavyoona. Kisha unachukua chupio kushikiza hizo rasta pamoja na nywele, yani rasta iungane na nywele yake ili isiachie, ishike vizuri. Kwa hiyo unapitisha hizo chupio kwenye nywele na inapita mpaka kwenye rasta, lakini angalia chupio zisionekane, lazima uzifiche ili nywele yako ionekane safi na yenye mvuto. Kisha unatenganisha hizo rasta vizuri, hakikisha zisijifunge na hakikisha mafungu yanalingana ambayo umeyatenganisha ili ufito wako ukae vizuri. Tuna mafungu matatu kama hapo unavyoona. Tunasuka kwa kuendea chini. Unaendelea kusuka ufito wako kama hivyo. Unaweza ukasuka kwa kuja juu kadri wewe unavyoweza kusuka. Lakini angalia usiivute sana hiyo rasta ili isinyofoke hapo. Na chupio zile ambazo umeziweka pale juu, hakikisha zimekaza vizuri. Kwa hiyo weka chupio kadri uwezavyo ili mradi nywele imeshika vizuri. Lakini kama umezoea kusuka na una uwezo wa kusuka pembeni hiyo nywele, unaisuka pembeni hiyo rasta, Alafu unakuja unaibana na chupio kwenye huo mkia wa nywele yake. Sio lazima usukie hapo hapo ili kuepuka nywele kunyofoka na usumbufu wa nywele kutoka hiyo rasta. Baada ya kumaliza tunafunga fundo huko mwishoni. Unaweza ukasuka njia tatu mpaka mwisho, au ukifika mwishoni unaweza ukasuka njia mbili alafu unafunga fundo lako. Kama hapo unaona nywele yetu iko tayari, msuko wetu uko tayari kabisa. Baada hapo tunaizungusha hiyo kupelekea mbele na upande mwingine ili kutengeneza huo ufito. Utachukua chupio, hakikisha kila unavyoizungusha nywele, kila hatua unaweka chupio. Chupio lazima ipite kwenye nywele zake mpaka kwenye rasta, ije ibane rasta na nywele zake ziungane. Na kuwa makini, hakikisha chupio hazionekani. Pia kuwa mwangalifu unapobana, unapozungusha hiyo ufito, usiharibu nywele zake za ndani kwa sababu bado hazijakauka vizuri. Kwa hiyo unaingiza chupio kutoka kwenye nywele zake ipite ikaunganishe mpaka kwenye rasta. Hakikisha chupio haionekani. Unaendelea kuzungusha. Unaangalia wewe unapotaka nywele ikae, kama unataka ikae nyuma kidogo zaidi au ikae, unaikadilia yani. Unaendelea kubana na chupio ili kukaza huo ufito na kushikiza vizuri kwenye nywele, kwa sababu bila hivyo unaweza ukatoka. Hakikisha unaushikiza vizuri kiasi kwamba anaweza akatikisa kichwa akafanya nini, lakini nywele ikae iko stable, imara yani, isitoke. Kwa hiyo endelea kupachika chupio, unazungusha kama hivyo. Huo mkia unakuja unauchomeka kwa hapo ndani usionekane unaning'inia. Kama hivyo unauchomekea, kisha unaweka chupio kushikiza huo mkia. Endelea kuongeza chupio ili kushikiza huo ufito. Hakikisha chupio inatoka kwenye nywele inaenda kwenye rasta, lakini isionekane. Kwa hiyo kinachotakiwa kuonekana hapo ni nywele na rasta. Baada hapo utapaka Ecogel tena kulazia hizo nywele ambazo kidogo zitakuwa umezishika zikasimama. Unalaza vizuri. Utachukua mswaki utachana vizuri ili kuzinyoosha vizuri zisiwe na mabonde mabonde. Unatumia upande huo mwingine wa mswaki kunyoosha vizuri nywele na kuziingizia vizuri ili zisionekane. Baada ya hapo utachukua wembe au mkasi kukata hivyo vinywele ambavyo vimesimama vya kwenye rasta hivyo, havitakiwi kuonekana. Kwa hiyo unavikata vizuri vyote. Nywele zote ambazo unaona zimesimama hivyo vya kwenye rasta unakata. Unaendelea kuzunguka, unatafuta sehemu ambayo kuna vinywele vimesimama, unakata. Mpaka hapo tumefikia mwisho na style yetu iko tayari. Unaweza kuona modo wetu amependeza. Asante kwa kutizama na karibu tena, uendelee kutizama vipindi vingine. Usisahau kusubscribe na kama una swali acha comment. Kwa wanaohitaji Ecogel zinapatikana, karibu.